Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee napenda kuwatakia Watanzania na wadau wote wa utalii heri ya siku ya utalii duniani. Katika kuadhimisha siku hii, nchi yetu huungana na jumuiya za kimataifa kila mwaka ifikapo tarehe 27 Septemba kama kumbukumbu endelevu iliyoridhiwa katika itifaki ya kuanzishwa kwa Shirika la Umoja wa Mataifa la Utalii Duniani au World Tourism Organization UNWTO. Kwa mwaka 2023, maadhimisho haya yanaongozwa na kauli mbiu isemayo Tourism and Green Investments, yani utalii na uwekezaji unaojali mazingira. Maadhimisho ya mwaka huu yanaadhimishwa jijini Riyadh, Saudi Arabia, na maadhimisho haya ni fursa kwetu wadau wa utalii kutafakari upya mchango na umuhimu wa utalii kwa jamii yetu, hususan katika kuleta maendeleo kwa jamii na kutunza mazingira kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Nichukue fursa hii kuwahimiza wadau mbalimbali katika sekta ya utalii kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali zenye lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi sambamba na kuimarisha uwekezaji unaojali mazingira, uchumi na kuinufaisha jamii. Vile vile nichukue fursa hii kuhamasisha wananchi wote kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini. Aidha, kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni balozi namba moja na kinara katika sekta ya utalii nchini kwa kutangaza vivutio vya utalii pamoja na fursa za uwekezaji kupitia kampeni yake ya Tanzania The Royal Tour, kampeni ambayo inaendelea kutangaza nchi yetu duniani kote. Niwatakie heri katika siku ya maadhimisho ya utalii duniani.